Nipo na captain wa timu ya Trailblazers kwa maana wanaopambana katika mchezo wa volleyball na hususan kwa mchezo wa volleyball kwa upande wa wanaume, na wamekuwa wakijiandaa kwa mazoezi kuelekea pambano ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, manake walimaliza watatu msimu uliopita na tena wapo kwa ajili ya kuendelea na upambanaji wao, na pia watakuwa wanawakilisha taifa kimataifa. Awali yote jitambulishe, ndio wewe ni nani na timu hii ya Trailblazers unaizungumziaje?
Asante sana kwa majina, naitwa Stanley Mutua. Kwa timu ya Trailblazers nacheza position inaitwa outside hitter na stand up kama captain Trailblazers volleyball team.
Captain mwenyewe, na unapozungumzia captain, vijana hao wenzako ambao kwa hakika mnafanya nao mazoezi, unaonaje kuelekea michuano ya ndani na nje ya nchi hii?
Kwa wale vijana tuko na wao kwa timu saa hizi, naweza comment niseme kidogo wameiva, kwa sababu mahali tulianzia na mahali tumefika, nimeona kwamba wamefanya hatua kubwa sana. Tulianza tukiwa na mchezo ulikuwa less confident, ile scientific mode of approach tulikuwa tumeletewa na wale team managers wenye tulikuwa nao, kidogo vijana walikuwa wanajiona ni kama kwamba ni kama hawajiamini ya kutosha, lakini sasa kwa sababu ya matokeo ya kila hafla tunaenda tournament, wanaona tumeshinda, tukienda league wanaona tumeshinda matches, na isipokuwa vile tulichallengiwa na timu tatu ile kwa last season, but confidence ya vijana imeamka. Ukiangalia vile workouts wanafanya, kitambo walikuwa na strain sana, walikuwa wanang'ang'ana especially kufanya body weight movement, kuinua chuma, kufanya lateral jump, kufanya blocking, kufanya attack, walikuwa na strain sana. Lakini sasa hii tumeona kwamba tukicompare na mahali tulianzia na mahali tumefika, there's much improvement.
Mchezo wa volleyball kwa vijana haijawa na sifa ya kupigiwa mfano. Hivi imekuwa ni Malkia Strikers, labda pengine KCB wanawake, Pipeline, Prisons. Vipi kwa upande wa wanaume sasa naona mmeanza kuja kwa moto na radi?
Exactly, kutoka kitambo hapo awali kwamba timu ya Malkia Strikers na timu ya wasichana imekuwa ikienea sana, ni kwa sababu kwamba focus ya media na watu wengi wale wamekuwa wakileta mchango mkubwa, wamekuwa wakiconsider timu ya wasichana sana, ambapo sasa boy child akakaa ni kama amesahaulika kidogo. Na ukiangalia management ya timu za wanaume ziko somehow hazijafikia kiwango kama zile timu za wasichana vile zimefikia kwa sasa. Kabla Trailblazers ikuje, timu ya wasichana kama vile Kenya Pipeline, Kenya KCB na Prisons, hao ndo timu kidogo walikuwa unapata wako na program ya strength and conditioning, wana kuna program ya another coach apart from yule coach wao wa volleyball. Ukikuja kwa timu za wanaume unapata yule coach mwenye yuko pale ndiye anafanya game, ndiye ana coach wachezaji kuhusu vile wanaweza cheza, ndiye anatengeneza game plan. Yeye bado ndiye coach wa strength and conditioning, yeye bado ndiye physiotherapist, bado yeye ndiye wa therapy ya kawaida ya guidance counseling. Unapata ni vitu mingi sana zimekusanyika pamoja. Na tena pia ukiangalia kuwepo kwa media, game ya wanaume ya volleyball haijakuwa kwa media sana, kwa sababu mojawapo ilikuwa ikichezwa nje. Tukienda tournament tunaenda kama Eldoret, tunaenda kama Bungoma, kama Meru, unapata ule mchezo unachezwa nje. Kuna game inachezwa pale, kuna ingine pale, kuna ingine pale. So hata media wakija wanachukua tu zile highlights ndogo ndogo, wanaenda wanazicheza kwa screen zao. Lakini unapata kwa news labda tunaweza pata kama 1 minute or 2 minutes za kucheza clips za volleyball. Ambapo pia vitu zimechange this time round, at least tumeona ma improvement kwamba game inachezwa ndani na ikichezwa indoor kama vile Kasarani ama Nyayo Stadium ama pale Mombasa, tunapata ile inastreamiwa live na vitu mingi sana zinakuwa recorded pale. So media imerudisha attention kwa game ya wanaume, kwa sababu pia tumeona kwamba wachezaji wengi wa Kenya wamepata nafasi za kwenda kucheza nje. Tuko na wachezaji wameenda Tunisia, tuko na wachezaji wameenda Qatar, kuna wengine wameenda Japan. So unapata kwa sababu ya hiyo outlook ya general overview of the volleyball, at least ime create a lot of attention kwa wanaume. Yes.
Kazi kubwa sana unapozungumzia hatua ambazo mmepiga. Kwa hiyo sasa mbali na ligi hapa, maanake mmemaliza watatu msimu uliopita na mnaendelea na ligi, na pia mbali na hilo mtakuwa mnawakilisha Kenya kimataifa katika michuano ya bara la Afrika.
Yes, tuko na matumaini ya kwamba iwapo ikujapo mwezi wa nne wa tano pale, labda tutaweza fanikiwa kupata sponsor mafanikio ya Mungu tukijaliwa, tutaenda pale Morocco kwa sababu tumesha qualify. Tuenda pale Rabat, tuende kumenyuana na timu za kutoka Egypt, kutoka Tunisia, kutoka Rwanda pale. Tunaomba sana majaliwa kama itakuwa ni kama eye opening kwa wale vijana wamejoin kupitia Trailblazers. Itakuwa ni kama kufungua jicho sana.
At least watapata na ile morale, wataona international standards venye zinakwenda. At least wakibring that experience back home, naona mchezo utaimprove sana.
Tunaangalia nyuma yako hapa ni mchezo wa mpira wa miguu. Mbali na volleyball, mchezo gani nyingine ambao labda pengine umeucheza ama unausudu?
Mwenyewe kabla sija join kucheza volleyball, nilianza high school pale nilikuwa nacheza football sana. Na kwa sababu mahali nilisoma hiyo kitambo kulikuwa na this bullying system ambapo ilikuwa kama utake kubuliwa sana lazima ustand up kwa timu, unatetea shule yako. Nilikuwa mzuri sana kwa football. Kwa hivyo nikakuwa assimilated kucheza football mpaka siku moja tulikuwa tunacheza interclasses competitions. Nikawa sasa nimejumuika kucheza football, nimeingia athletics, nimeingia volleyball. Ndio yule mwalimu mwenye alikuwa in charge pale akaniambia, kijana, kuna vile naona unaweza kucheza volleyball. Tena wakati nilikuja Nairobi, kuja kusomea pale chuo kikuu cha Nairobi, nilipata volleyball ni mchezo mzuri kwa sababu opponent amegawanywa, opponent ako ng'ambo ile, uko ng'ambo hii. Unapata in terms of kuumizwa, injury nini, unless ni accident tu, ni kitu imefanyika tu kwa bahati mbaya pande ya kwako, ni ngumu sana opponent avuke net na kuja kuletea majeraha. Alafu volleyball nikaona ni mchezo unaweza cheza kwa muda mrefu. The more unazidi kucheza, the more unakuwa na experience, the more unazidi kuiva. Football inahitaji mbio mbio mbio. Kuna umri ukifika bro, inabidi lazima uachie vijana. Yes.
Shule gani ya msingi ama ya upili?
Kwa shule yenye nilicheza volleyball, shule ya msingi sikucheza sana, lakini shule ya upili ambayo ni sekondari nilichezea timu iko Ukambani inaitwa Kyuso Boys Secondary School. Na iko kaunti ya Kitui, sub county ya Mwingi North. Iko pale Mwingi North. Hapo ndo sasa nilianzia kucheza volleyball sasa, Kyuso Boys High School.
Chuo kikuu taaluma ipi?
Chuo kikuu nilisomea Bachelor of Commerce. I am a manager by profession. Na kwa majaliwa wa Mungu kuna wakati nilijaliwa nikapata kibarua pale Posta ambapo nafanya kama postal officer, but I'm a manager by profession. Na tena nikawa napenda mchezo sana. So kando na management na kando na vitu zingine zile za profession, ikawa bado niko kwa volleyball as a professional player.
Kwa hiyo katika mchezo huu wa volleyball, maoni yako kwa kijana ambaye anakutazama kwa sasa?
Kwa wale wenye wanaweza fikiwa na hii ujumbe, ningeweza kuambia kama uko na talent mahali popote ulipo, kama uko na talent, never give up. Work on it, ask for advice where possible. Ukiweza fika mahali unaweza pata a better advice like this team we have on Trailblazers, wataweza kukuguide on what you can do, when you can do. Sometimes tunakuwa na ile kitu inaitwa personality test. Tuna test your personalities, tunaona kabisa kama we ni mtu unaweza deal na watu, unaweza jumuika pamoja na timu. Na tena huu mchezo ni mchezo mzuri kwa sababu wengi wale wanaocheza huu mchezo hapa Kenya wamepata ajira. Na kando ya kupata ajira, kulingana na vile tunaelekea siku hizi, tunaona kwa sababu ya attention ya media, joto iliyoletwa na Trailblazers na kupata sponsorship kama ile walipata ya Mafro juzi, unapata at least hiyo trend inapeleka volleyball inakuja kukua career. So kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaona volleyball sasa ni full career, ambapo mtu sasa ako well compensated, unaweza sign contract maisha yako yote unacheza volleyball na unajisaidia sana kwa maisha yako.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana, karibuni tena. Asante.